Inayowakabili waliokombolewa. Hatari inayowakabili waliokombolewa. Katika Mathayo sura 12 mstari wa 43 45 inasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aione tupu, imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Yesu anamalizia hivyo. Anasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Alafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Akisharudi anakagua, akiona hiyo nyumba aliyoiacha huko kwake alipotoka ni patupu na pamefagiwa, alafu pamepambwa, haingii. Sema haingii. Anaenda kwanza, yaani anaenda kufanya maandalizi makubwa zaidi ya kuja kukaa. Anaenda anawatafuta wengine walio waovu, mara huenda akachukua pepo pamoja naye saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Akishawapata hao saba, ndipo anakuja sasa kwenye nyumba iliyofagiliwa, nyumba iliyopambwa, alafu ni tupu. Alafu anasema hao pepo sasa saba, sasa wanakuwa wanane, si ndio? Si anachukua wengine zaidi yake waovu. Tuelewane vizuri. Haijasema wana nguvu zaidi yake. Yaani sifa yao ni uovu. Yaani ni waovu zaidi yake, alafu wako saba, alafu ndio anakuja. Kwa hiyo hatafuti ambao wanamzidi uovu, ambao wanawazidi uovu. Anatafuta pepo wengine ambao wanamzidi uovu. Kwa hiyo haya ndio maandalizi anayofanya. Haya ndio maandalizi pepo anapotaka kurudi, ndio maandalizi anayofanya. Akikuta nyumba iko tupu, alafu imefagiliwa na kupambwa, anaenda kufanya maandalizi ya kuchukua pepo wengine waovu kuliko yeye. Saba. Kwa hiyo maana wanakuja wanane. Alafu akija sasa wanaingia kwa hiyo mtu. Sasa neno linasema nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Sasa hii ni hatari sana. Kwa hiyo ndio maana Yesu alisema wakati wale wanafunzi wamerudi, wanasifu, wanasema, Mwalimu, hata pepo wanatutii. Akamwambia, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa sababu huyo pepo mliona ameondoka, anaweza akarudi. Inawezekana mmewafanya watu hali zao kuwa mbaya kuliko za kwanza, na nyinyi mnajisifu. Kwa hiyo sifa ya kwanza ambayo mtu anatakiwa awe nayo ni sifa ya jina kuandikwa mbinguni. Ndio maana Yesu hata anapotuma wanafunzi, Yesu kitu cha kwanza anachosema, hasemi nendeni mkatoe pepo, hasemi nendeni mkaponye. Kitu cha kwanza anachosema, mkawafanye kuwa wanafunzi wangu.
Pepo aliyotoka kwa mtu alafu mtu hajawa mwanafunzi, haina haja na huyo mtu kujisifu. Pepo aliyemtoka mtu, ugonjwa uliomtoka mtu, kama alikuwa amekunjamana, mapepo ya ububu au ya kukunjamana yakatoka. Kama huyo mtu hajawa mwanafunzi wa Yesu, uwe na uhakika kabisa hali yake amejiandaa kwa ajili ya hali mbaya zaidi. Ni afadhali pepo lisingetoka mara ya kwanza. Kwa hiyo hii ndio hatari inayozungumzia ya waliokombolewa. Kama pepo alikutoka akaondoka, ukumbuke anakuja kukagua. Kuna sehemu alikuwa anakaa na ni miaka mingi, sijui ni miaka mingapi imekuchukua kukombolewa. Sasa unapokuja unamtoa, yamkini amekaa vizazi na vizazi, amezaliwa ukoo na ukoo, wewe kwako ndiye amekuja kutolewa, ni nyumba yake, yaani ameshakufanya wewe nyumba yake. Kwa hiyo anapokutoka huwa hana pa kwenda, anazunguka kwanza. Kinachoweza kumzuia sasa hapa, Mungu hajasema kutakuwepo na malaika wanalinda. Hajasema Mungu atakuwepo akilinda pepo asirudi. Ila kitakachozuia pepo asiingie ni jinsi gani hii nyumba ataikuta sio tupu. Na kumbe ninajifunza hapa kwamba nyumba kuwa tupu si kazi ya Mungu, ni kazi yako uliyokombolewa.
Amina.
Yaani kufanya hayo yaliyokuwa makao ya shetani kutobaki tupu ni kazi yako.
Ndiyo.
Na wakati unayafanya yasiwe tupu, ndipo kunakuwa na ulinzi.
Mm.
Kipindi umeachia kukawa na utupu, ukumbuke kabisa hauna ulinzi. Na kama pepo anaweza kuja akakagua, alafu akaondoka, akachukua baya au waovu kuliko yeye saba, akaja tena akaingia, manake anaingia na kutoka jinsi anavyotaka. Na anakaribisha wageni, mwambie anakaribisha. Yaani anakaribisha anavyotaka. Kumbuka, mwenye mamlaka ya kukaribisha mgeni katika nyumba ni mwenyeji.
Ndiyo.
Kama pepo anaweza kuwa na kibali cha kuchukua wengine waovu kuliko yeye, akaja kwenye nyumba aliyokuwa amefukuzwa, ujue kabisa ana kibali na ndiye anayemiliki.
Ndiyo.
Na wewe huna mamlaka, ujue umepoteza mamlaka.
Mamlaka.
Ikifikia hali hiyo, ujue huna mamlaka kabisa na hayo yanayokuhusu unaosema ni ya kwako. Anaye control ni yule shetani, yule muovu. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi wanapenda sana kusikia hali zao zimebadilika. Nilikuwa mgonjwa, mifupa imenyoka. Nilikuwa na pepo ananitesa, sasa pepo sina. Usifurahi kwa kuwa pepo ametoka. Ufurahi pia kwa kuwa jina lako limeandikwa mbinguni.
Amina.
Hapo ndipo palipo na ulinzi kamili.
Mm.
Pepo kutoka mtu au miujiza kutendeka kwako ni ishara ya kwanza. Ukamilifu wa uponyaji wa wokovu ni uhakika wa moyo wa mtu kutokubaki mtupu, na huu ni pale atakapohakikisha jina lake limeandikwa mbinguni.
Amina.
Hapo ndipo kuna furaha ya kila mmoja. Usifurahi kwa sababu ya pepo, ukinyosha mkono wanatoka. Kuna mtu unaweza kusimama tu madhabahuni, mapepo yanadondoka huko. Usifurahi kwa ajili ya hayo. Jihoji, jina lako limeandikwa wapi?
Tena sio jina, majina.
Majina yenu yameandikwa wapi? Tusifurahi kwa ajili ya vitu tunavyoviona hapa duniani. Tusifurahi kwa mambo ambayo tunahangaikia hapa duniani. Kama jina lako halijaandikwa kwenye kile kitabu cha uzima, usifurahi. Furaha yako ni maangamizi yako.
Hauna cha kufurahia. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Hauna cha kufurahia. Kitu cha kwanza unatakiwa kifurahie katika dunia hii ni jina lako liko wapi. Majina yetu hapa duniani yanaandikwa, na pale jina lako lipo ndipo utakapokwenda. Pale penye orodha ya jina lako ndipo utakapokwenda.
Kwenda ndio.
Sasa hapa Mungu hajakataa kwamba pepo hatatoka. Yesu hajasema pepo hatatoka. Lakini changamoto kubwa iliyopo ni ya pepo kurudi. Na hali ya mtu ya mwisho, sema hali ya mwisho. Kumbe kuna hali ya kwanza na hali ya mwisho. Kuna hali ya kwanza na hali ya mwisho. Hali ya kwanza ulikuwa na shida. Naomba kama unalala ujipige kofi, alafu usimame. Jipige kofi. Alafu usimame. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu jifunze kujiadhibu. Sawa eh? Jifunze kujiadhibu. Hivi kwa nini? Hivi kwa nini niko hivi? Nichukue hatua gani? Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mtu unaweza ukajivunia ni kwamba pepo anapotoka, alafu unaangalia na hali yako ya kwanza. Kwa hiyo maisha yetu tuangalie, jana au leo nina tatizo, alafu nimekuja kwa mtumishi au popote pale ambapo sawa, mtumishi mwakilishi wa Mungu kwa wakati huo amekuombea, mmeomba naye, alafu kuna unafuu umepatikana. Watu wengi wanaishia hapo, wengi wanaishia hapo. Ni wachache wanagundua kwamba sasa kuna sehemu pamebaki tupu, kuna sehemu pamebaki tupu.
Ndio.
Yule kiwete, jifunzeni kwa yule kiwete, alikuwa mlangoni mwa hekalu katika Matendo ya Mitume sura ya 3. Yeye alikuwa akiomba sadaka siku zote. Petro akamwambia tuangalie sisi. Alafu alipokazia macho anategemea kupata kitu kutoka kwao, akamwambia hatuna fedha wala dhahabu,
Ila
ila tulicho nacho tutakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nyanyuka uende. Yaani acha kuomba, tunakupa kitu ambacho hautaomba tena. Nyanyuka uende. Angalia alichokifanya. Alienda wapi?
alienda hekaluni.
Hekaluni, akirukaruka akimtukuza nani?
Hakwenda kwa
Huyu mtu alikuwa anajaza patupu. Ule utupu, ule kile kilicho kimejazwa na shetani, kilichokuwa kimejazwa, kimejaza ulemavu wake, kilipoondoka kuna utupu ulibakia. Inabidi ajaze ile nafasi na ibada ya Kristo. Na alipomtukuza Mungu hatusikii tena alirudi kwa kiwete.
Ndio.
Lakini kuna hatari ya mambo kukurudia. Mwambie mwenzio kuna hatari ya mambo kukurudia.
Kuna hatari
Na hayakurudii kidogo kidogo, yanakurudia kwa ubaya zaidi.
zaidi.
Ni afadhali hata usingeombewa.
Wanaalikana.
Na kushauri kabla hujaombewa, amua. Usikimbilie tu kuombewa. Uko tayari? Uko tayari? Au unafanya hali yako iwe mbaya zaidi? Utaona leo miguu imenyoka utafurahi ndio, afu kesho utakuta sio miguu tu na mgongo. Afu unaanza kusema Mungu hawezi. Ni kwa sababu hakujaza utupu wako. Haleluya.
Amina.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema uponyaji upo. Kufunguliwa kupo. Pepo huwa wanatoka. Lakini je, sema lakini je. Sema lakini je, utupu
Utupu.
ninabaki mtupu au kuna kitu najaza? Kila kitu unachoamua kwamba pepo toka, akatoka, ugundue hili neno ni kweli. Haya maneno unajua, angekuwa ametamka mtu wa kawaida ungeweza kuhoji. Haya ametamka Yesu. Hii ni Injili. Ni Yesu mwenyewe anasema pepo atarudi. Sasa wewe sijui ni nani atakayekuambia kuna neema hatarudi. Huyo mleta neema amekwambia pepo ukifanya ujinga anarudi.
Anarudi.
Wewe unasema Mungu ni wa rehema hatarudi. Sasa wewe na Yesu nani anayejua? Na huyo anayekwambia mlinganisha na Yesu. Hii ni Injili, Yesu mwenyewe anatamka maneno haya.
Atokapo anarudi.
Huyo anayekwambia anayekula ugali alafu analala, Anayesubiri kuhukumiwa na Yesu na yeye anakuambia wewe kula raha.
Mungu wa rehema.
Mungu ni wa rehema. Mwambie mwenzio usitengeneze utupu. Usitengeneze utupu. Katika Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Katika Injili ya Yohana, sizungumzi maneno magumu leo, au ni magumu hayo?
Marahisi sana.
Marahisi sana, si ndio? Nazungumza maneno marahisi sana.
Yohana?
Yohana 5 mstari wa 14. Unajua wakati mwingine tunawafundisha mambo mengi makubwa, vitu vikubwa ambavyo haujajenga msingi. Wewe unazungumzia kuweka gorofa. Gorofa linakaa wapi? Msingi hauna. Alafu hata mambo na kufundisha wewe, kuna inabidi Roho Mtakatifu akufundishe.
Ndiyo.
Yaani kila mtu anafundishwa na nani? Mwalimu wa kweli ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Na huyo anakaa baada ya pepo kutoka, alafu usifanye nyumba yako tupu. Sasa unaanza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Anasema wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu.
Ndio wana Ndiyo.
Sio wanaongozwa na mchungaji, sio wanaongozwa na mwimbaji, sio wanaongozwa na nabii, wanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Wa roho.
Mimi nakusaidia ujenge msingi kwamba weka jiwe, weka kokoto za kutosha, weka maandalizi ya kutosha. Roho Mtakatifu akija juu yako atakwambia maisha yako yote, atakufundisha katika kweli yote, na hapo huwezi kudanganywa. Na hapo huwezi kudanganywa. Mtu asiye na Roho Mtakatifu ni rahisi kudanganywa, ni rahisi sana, kwa sababu ni mtupu. Injili ya Yohana sura ya 5 na yenyewe inasema maneno hayo hayo, lakini kwa jinsi nyingine. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Tunaelewana jamani? Mwanzo alisema pepo akimtoka mtu anakagua nyumba yake, baadaye akikuta tupu anachukua mapepo wengine waovu kuliko yeye saba, anakuja hali ya mtu ya mwisho inakuwa mbaya zaidi. Hapa Yesu anamkuta huyu mama ambaye alikuwa pale kisimani sijui miaka mingapi. Kila wanapokuja malaika anapotibua maji, anakuja mtu hata aliyeko, hata kama alikuwa nyuma yake, watu wanakuja wanamchukua, wanamchovya, hana mtu wa kumweka kwenye ile birika. Kwa Yesu amemkuta akamponya. Alipomponya akamwambia, jitwike godoro lako uende. Ndio neno aliyomwambia. Alafu alipoponywa akaingia sasa hekaluni, anamsifu Mungu. Yesu anamkuta anamwambia, angalia umekuwa mzima. Mwambie mwenzio, angalia umekuwa mzima.
Leo umekuwa mzima.
Angalia biashara yako imekuwa nzima. Angalia watoto wako wamekuwa wazima. Angalia mwili wako umekuwa mzima. Angalia masomo yako yamekuwa mazima. Usitende dhambi.
Tena.
Yaani
Kona.
hakuna hii sio kanuni ya hesabu kwamba nimekupa kanuni nitakupa fumbo. Hili ni neno lililo wazi, sio kanuni ya hesabu kwamba ni formula ya kutafuta eneo la duara pai mara ngapi, si mara kipenyo mara nyisi, nishasahau.
Eneo la bara sijui nini.
Kwamba sasa baada ya hapo nitakupa kipenyo na utafute duara, tuanze kudanganyana, kila mtu aje na jibu lake. Hapana, hii haina kingine.
Usitende dhambi tena.
Usitende dhambi. Anasema nani?
Yesu.
Aliyeleta nini?
Wokovu, neema.
Neema. Aliyekuokoa msalabani, aliyemwaga damu yake msalabani, akakuokoa, akaleta neema. Tukitaja neema tunataja ujio wa Yesu Kristo. Anasema usitende dhambi tena, kwa sababu umekuwa nini?
Tena. Umekuwa mzima.
Mzima. Yesu anaweza kuleta uzima, anaweza kuondoa pepo, anaweza kubadilisha maisha yako, lakini yanaambatana, usitende dhambi tena. Kufunguliwa kwa maneno haya, ninajifunza kwamba kufunguliwa kwa mtu, kufunguliwa kamili, uponyaji kamili, kwanza mtu lazima atambue kwamba kabla hajafunguliwa kilichomweka katika hali hiyo ni nini.
Ni nini?
Kilichosababisha ukaingia kwenye hiyo hali ulionayo ni nini? Kwa sababu hicho usipokitambua ukakirejea, kina mahusiano ya moja kwa moja na mapepo yanayokusumbua.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Kwa tunapoongelea uponyaji wa mtu, tunapoongelea kufunguliwa kwa mtu, tunaongelea na mtu kujitambua kwamba sasa nina mapepo, sasa kuna mapepo, sasa kuna mkandamizo wa kipepo katika maisha yangu.
Mm.
Chanzo chake ni nini?
Ni nini? Mm.
Si ndio?
Ndio.
Tukienda kwa daktari tutaambiwa kwamba kuna nini, labda naumwa malaria, si ndio?
Mm.
Daktari atakwambia kwako kuna mazalia ya mbu, kuna madimbwi, kuna nyasi, unatumia neti.
Mm.
Kuna uponyaji, ndio atakupa dawa, lakini atakwambia mazalia ya mbu uyaondoe, si ndio? Kwa hiyo mtu unatambua nilipataje malaria.
Malaria.
Ukienda na typhoid unagundua kwa nini ulipata hivi, wapi nilikula, kuna chakula, kuna sehemu, kuna siku nilikula chakula kile, nadhani mazingira ya chakula haikuwa safi, si ndio?
Kachumbari. Makachumbari, maji machafu.
Kama tunaweza kutambua miili yetu inapougua, lazima tutambue roho zetu zinapougua.
Amina.
Chanzo cha kuugua kwa roho zetu ilikuwa ni nini?
Ni nini? Ndio.
Utapewa damu ya Yesu, ndio. Utapewa jina la Yesu, hizo ni dawa kwamba ufunguke. Lakini usipojua mlango uliofunguka, magonjwa yakaingia, utarudiwa na magonjwa tena tena, hali inakuwa mbaya zaidi.
Mm. Haya zaidi.
Kwa kukombolewa kwa mwanadamu na uponyaji kamili wa mwanadamu, wakati mambo yako yanafunguka, lazima utambue kilichosababisha mambo yakawa hivi yalivyo ni nini,
Ni nini? Ndio.
ni nini, alafu utoke huko.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Wewe umeenda unaambiwa mapafu yameharibika, yanaelekea kupata kansa, unaambiwa chanzo chake ni sigara, umepewa dawa, sasa mapafu yanarudi vizuri. Unarudi tena kuvuta sigara. Una akili?
Una.
Mbona mnijibu? Una akili?
Hauna umeishiwa.
Enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga? Sasa nyie si Wagalatia, mimi nawaambia Wagalatia.
Ndio.
Sijui hata kama wapo Wagalatia siku hizi.
Au watu wanaorudi kwenye.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Kwa hiyo tunahitaji katika kupata ukombozi kamili, tunaposema tumerudi kwa Yesu, lazima tutambue hivi kilichonileta kwa Yesu ni nini?
Ni nini?
Hivyo unajiulizaga wewe.
Ndio.
Lazima tu tunachora nini? Mipaka, si ndio?
Ndio.
Sisi wakati tunachunga kule nyumbani, kuna maeneo unaingia ambao wakati mwingine labda ni mapori, maeneo yetu yako yametenganishwa na mto fulani. Ukivuka tu huo mto umeingia eneo la porini, yani hifadhi ya serikali ya wanyama. Kwa hiyo natambua nikiwa kule porini, kwanza ni hatari, ninaweza kukutana na mnyama yeyote, kama ni simba ni nani, najua ni maeneo yake. Na vile vile naweza kukutana na askari wanaohusika na wanyama pori na akanikamata, na tunajua adhabu yake. Kwa hiyo ili nisipate shida hizo, nawahi kurudisha mifugo yangu isivuke mto, isiingie kule. Hata kama nyasi nzuri naziona zile pale, ni hatari. Akibahatika ng'ombe akanitoroka akiingia, ninawahi kumtoa kiaina, alafu mapema natoka eneo lile, kwa sababu ni hatari. Kwa nini? Kwa maisha yangu. Kwa hata sisi lazima tuchole mipaka, tujicholee kwamba hata kama kuna nyasi nzuri, na hapo unapochunga ng'ombe wako analambalamba, acha walambelambe kuliko kuingia kwa simba.
Mm.
Hakuna nyasi nzuri kwenye pori lenye simba. Hebu mwambie mwenzio, hakuna nyasi nzuri kwenye pori la simba.
Mm. Kuna nyasi nzuri kwenye pori la
Huwezi ukaingiza ng'ombe wako kwenye pori la simba kwa sababu tu kuna nyasi.
Ndio.
Ni afadhali walambelambe mchanga salama kuliko kula nyasi washibe kwenye pori la simba.
Maana wataliwa.
Lazima tuchore mpaka, tumetoka wapi. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kuna kitu unajua, Mungu huwa anaelewa mambo yetu. Na wokovu wa kwanza Yesu aliyosema, kama aliyosema, mkafundishe watu wangu kuyashika mafundisho yangu.
Mm. Mm.
Alafu ndipo anasema sasa, na mtatoa pepo, mtaponya, fufueni wafu, pozeni wagonjwa, si ndio?
Mm. Ndio.
Lakini kwanza lihubiriwe neno.
Mm.
Kwanza lihubiriwe nini?
Neno.
Neno ni nini? Injili, si ndio? Injili inamtaja nani? Yesu. Yesu ni nani? Wokovu. Yesu huyu tunamjua si Yesu wa nyama kama za kwangu. Alikuwa anatembea tu, sasa jamani nijifunze Yesu. Unajua Yesu alikuja akazaliwa na Bikira Maria, afu akabeba msalaba, afu akapigwa, afu akafa, alafu akafufuka. Anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Ni njia, lazima uifuate. Ni kweli, lazima ujue. Na uzima. Yaani haya mambo matatu ndio yanapatikana kwa Yesu.
Ndio.
Kwa unaposema mimi namfahamu Yesu, lazima uone unatembea katika njia yake. Na lazima unaijua kweli ya hiyo njia. Na mawili hayo sasa, njia ya Yesu na kweli yake, mbele yake kuna uzima.
Ndio.
Nje ya njia ya Yesu Kristo na kweli yake, acha kujidanganya. Mwambie mzee, acha kujidanganya.
Acha kujidanganya.
Acha kujidanganya. Mwambie Yesu ana njia yake.
Yesu ana njia yake.
Yesu ana njia yake. Kwa tunaposema tumeokoka, kwamba tumekombolewa, lazima tu tumechukua mabegi, tumeanza safari. Haijalishi wale tulikuwa tunakaa nao tunawapenda vipi, safari imeanza.
Ndio.
Yesu ni safari.
Amina.
Yesu ni safari.
Amina.
Yesu ni safari.
Amen.
Chukua begi lako, anza safari.
Amina.
Acha uzembe na hao wengine hawana haja na safari.
Ndio.
Kuna watu hawana haja na safari, wewe umefunga begi lako alafu unapiga nao story. Wao wakimaliza watasinzia hapo hapo. Wewe umesema umeanza safari ya kwenda mbinguni. Njia ni Yesu.
Yesu, amina.
Kweli ya hiyo njia ni Yesu. Na mwishoni kuna uzima. Nje ya hapo hakuna sehemu.
Hakuna. Amina.
Hakuna sehemu unafika. Nje ya hapo usijidanganye, hakuna sehemu unafika. Nimegundua kwamba Mungu anaweza akakufanyia kitu leo. Unaweza kuona mambo yanatokea leo, lakini kama hauko njiani, kama hauko katika kweli, hayo uliyofanyiwa leo ni ubatili mtupu, hasa kama anahusiana na dunia hii tu. Mwambie mwenzio, kuna kitu nacho kinachohusiana na mbingu. Kuna kitu nacho kinachohusiana na mbingu. Kuna watu wengine ukiuliza hata swali hata ni gumu, yani mbingu na dunia hawajai kuwaza. Yaani tunapokaa hapa sisi ni raia wa nchi ngapi? Duniani na hapa ni kwa muda. Hapa tumekuja kwa visa, tunakaa kwa muda. Hiyo visa ikiisha tunaenda.
Tunapita.
Zimepigwa muhuri kila mmoja kwa miaka yake kulingana na shughuli zako ulizopewa katika hii nchi.
Pewa, ndio.
Baada ya muda, makao yetu ya milele ni wapi?
Nasepa. Mbinguni.
Sasa lazima unapokaa hapo uijue dunia, lakini uijue sana mbingu. Mkristo asiyeijua mbingu, huyo hajui njia.
Na umeweka.
Hakuna kweli, hakuna Yesu huyo, unapuyanga. Yaani unachungia mifugo yako kwenye pori la simba. Kuna siku utaliwa na wewe. Simba kija haangalii, mzembe ndiye anayekamatwa. Ng'ombe anaweza kukimbia akakuacha ukakamatwa wewe. Unaliwa. Kwa usijifanye mjanja uko porini. Unasema mimi siwezi kuliwa, unaliwa tu. Mimi nipo, kazi yangu mimi ni kutoa kafara wengine. Kuna siku utaliwa tu. Kuna siku shetani atakutafuna.
Ndio.
Hauwezi ukala vya shetani ukabaki salama. Vya Mungu ndio vinaliwa kwa usalama.
Ndio.
Wewe kula vya Mungu afu utaishi milele. Lakini kula vya shetani kuna siku atakutafuna.
Tafunwa tu.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu tusome katika kile kitabu cha nani? Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Tutaona chanzo cha wokovu wetu. Nilikuwa nazungumzia kwamba mtu yote ili kuwepo na wokovu kamili lazima ukumbuke, utambue chanzo cha mateso ya mwanadamu yeyote, chanzo cha mateso yake. Na tunaposema na kumhitaji Mungu katika eneo hili, lazima ujue. Na ndio maana kila sehemu, mara nyingi Yesu alipoponya alionya, enenda zako usitende dhambi tena.
Tena.
Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Sasa ndio maana nimekuambia kitu cha kwanza Mungu anachoagiza huwa haagizi nenda katoe pepo. Hivi ni vitu vidogo sana. Nenda mwili upone, hiyo ni kitu kidogo sana. Kitu kikubwa sana katika mtu ni uwezo wa kuungana na Mungu wake katika ibada, na hiyo inasababisha jina lake kuandikwa mbinguni.
Amina.
Na ndio maana sasa hapa huyu Yusufu anakusudia kumwacha Bikira Maria kwa sababu ni mimba, kwa siri ana mimba. Alitokewa na malaika anamwambia usimwache, mchukue mkeo. Hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tazama, amechukua mimba na atazaa mwana, na huyu mwana jina lake muite Yesu, kwa sababu yani lengo la huyu kuzaliwa na kuitwa jina hilo kwa sababu kuna kazi anaenda kufanya, na kazi anaenda kufanya ni kuwaokoa watu wake, watu wa huyo Yesu, Mungu wa mbinguni, watu wake na dhambi zao.
Dhambi zao.
Hajasema kwa sababu amekuja, kwa sababu huyu ndiye atakuwa anakemea mapepo, huyu atatoa mangapi? Kwa sababu atatoa huku, kesho liko, ina maana itakuwa kama kampira. Ushaona mpira unavyochezwa? Unapigwa unaingia goli hili, afu unachukua unapigwa unaenda, yaani unapigwa pigwa. Sasa Yesu sio mpira, mwambie mwenzio Yesu sio mpira.
Sio mpira
Yesu amekusudia kuingia ndani ya nani? Ya mtu.
ya mtu.
Ukishafundishwa ukaingiza Yesu ndani yako, vitu vingine vyote vinafunguka.
Amina.
Anachotaka Yesu ni kukaa kwako.
Amina.
Anachotaka Yesu ni kukutenga na dhambi.
Yes, amina.
Ukishampokea akakutenga na dhambi, hayo mengine yote umeshayapata, hatutumii nguvu kuyaomba.
Amina. Yes, amina. Amina.
Ukaokoe watu wake na dhambi zao, kwa sababu kilichosababisha watu wapoteze amani, wapoteze afya, wapoteze mali, wapoteze ndoa, wapoteze watoto, sijui nini unatafuta. Chanzo cha kufungwa katika hayo ni dhambi. Kwa hiyo wakati unamtafuta Yesu akufungue, hakikisha kabisa huu msingi wa dhambi unabomolewa, unajenga msingi wa utakatifu.
Amina. Amina.
Na inawezekana.
Amina.
Anaposema ataokoa watu na dhambi zao. Sasa kama dhambi haijaokolewa, bado unaishi kwenye dhambi, Yesu hajafanya kitu chochote katika maisha yako.
Katika maisha yako ni kweli.
Hakuna Yesu kitu amefanya tena, kwa sababu lengo la Yesu kuzaliwa na kupewa jina la Yesu na kwenda msalabani akasema imekwisha, ni kwamba wewe uwe na uwezo wa kuishi maisha uhuru bila dhambi. Sio sasa kuyafanya zaidi alafu unasema
Tabia.
kuna mtu mmoja kana ananiambia kuna mtu mmoja kana ananiambia sasa kama Yesu alienda msalabani kwa sababu ya dhambi zetu na akapigwa msalabani kwa dhambi zetu mpaka akafa, tena kwa dharau sana, alafu wewe bado hutendi dhambi, uone na misuse msalaba. Yaani kuna mtu kabisa anasema yaani Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi, si ndio? Tenda dhambi. Yaani mtu anasema hivyo kwamba kama Yesu alienda msalabani, ina maana alimaanisha wewe utenda nini? Dhambi.
Utende dhambi.
Usipotenda dhambi ina maana kama hautumii vizuri kifo cha Yesu Kristo.
Matumizi mabaya ya msalaba.
Ndivyo mnavyojifunza siku hizi. Ndio mafundisho tunayoachiliwa siku hizi. Nyie mnacheka tu sasa hivi hapa, lakini ndio mafundisho yanayojazwa sasa hivi kwamba kanisa linaweza kaishi kwa dhambi na ni kawaida.
Ndio.
Na tumepoteza radha kabisa ya wokovu.
Ndio.
Radha halisi ya kanisa tumeipoteza.
Ya kanisa inakufa.
Na tumeacha kusema haya mambo, tumeacha kuyasema. Tumeacha kuyasema. Tunasema Mungu ni mkuu. Mungu, unajua sisi Wakristo ni wakuu, sisi ni wafalme, sisi tunarithi mambo makubwa. Ndio, sikatai, lakini si katika dhambi.
Tetezi wa dhambi.
Haturithi mambo makubwa katika dhambi. Asikudanganye mtu. Haturithi mambo makubwa Yesu Kristo kama bado dhambi inatawala maisha yetu.
Sawa.
Sisi, yani maisha hayo ni ushetani.
Ndio.
Hauwezi ukachukua chakula cha Mungu ukiweka kwenye sahani ya shetani. Tupa sahani ya shetani, chukua sahani ya Mungu, tengewa chakula na Mungu.
Amina.
Tunapozungumzia wokovu, wokovu ni njia,
Mm.
wokovu ni hatua kwa tunaendea.
Mm.
Paulo anasema na sio kwamba nimefika, ina maana anasafiri, si ndio?
Mm.
Ina maana kila leo Paulo alivyokuwa jana ni tofauti alivyokuwa leo.
Ndio.
Imani ya Paulo jana ni tofauti na imani ya leo.
Elewa, ndio.
Tumaini la Paulo jana ni tofauti na tumaini leo alilonalo. Kila anapoitwa leo, Paulo anazidi kumsogelea Mungu. Kuna kitu alikuwa hamjui kuhusu Mungu, anazidi kumsogelea. Kuna ujasiri alikuwa anao, hana, anazidi kuwa nao.
Amina.
Hatukupewa roho ya uoga, kwa kuwa hatukupewa roho ya uoga, bali roho ya nini?
Ya ujasiri.
Ya ujasiri na upendo na kiasi.
Mm.
Hili neno analitamka manake anajua. Anafika anaambiwa afya, anasema msinizuie kwenda kufa mimi. Kufa kwangu ni faida.
Ishi na kesho.
Huyu ni kiwango cha juu sana cha kumsogelea Mungu. Anajua hakuna jinsi unaweza ukanitenga na Mungu. Yaani kuna vipindi unakuwa karibu na Mungu mpaka unasema hakuna jinsi unanitenga. Ninagundua kumbe kuwa mimi kuwa pamoja na Mungu hauhitaji mwili. Ninahitaji roho na nafsi yangu. Sihitaji mali, ninahitaji aina ya maisha ninayotakiwa kuishi.
Ndio. Amina.
Kuna kipindi mtu yuko duniani hapa lakini anaona mbingu ilivyo na ilivyo nzuri.
Mm.
Hauwezi ukamjenga na vitu vya hapa duniani. Hiyo ndio hatua ambayo Paulo aliifikia. Kwa maisha ya Ukristo ni maisha ya hatua. Kama hauna hatua, wewe sio Mkristo. Ukristo sio kunyakua tu vitu na kuweka mfukoni afu unaenda kukaa. Sisi sio mafisadi, sio fisadi wa rohoni. Sema sisi sio mafisadi wa rohoni. Fisadi ni mtu ambaye anahatendi majukumu yake, ananyakua vitu na kujifaidisha mwenyewe. Sasa usinyakue vitu. Jina la Yesu naponya, ngoja ninyakue uponyaji hapa. Jina la Yesu hapa, hebu ngoja niweke jina la Yesu kwenye mchele hapa leo ununuliwe. Alafu unabaki mtupu. Pepo akija leo utauza mchele, kesho akija hautauza hata senti. Kwa sababu pepo mchafu kama jana ulikuwa hauuzi, leo kaja kwa jina la Yesu na mwaga mwaga vitu. Pepo akatoka. Akirudi akakuta ni mtupu, huo mchele utaukoma.
Mm.
Ataununua mwenyewe shetani, afu utaona hela yako itakapokwenda. Ndipo anasema uliweka hela yako kwenye mifuko iliyotoboka. Mwambie mwenzio acha kunyakua.
Acha kunyakua.
Mwambie acha ufisadi wa rohoni.
Acha ufisadi wa rohoni.
Tenda haki.
Tenda haki.
Fuata njia ya haki. Ishi maisha ya haki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa utupu unaozungumzia ni nini? Utupu ni kukosa ibada ya ushirikiano na Mungu. Sawa? Pale mtu anapokuwa hana ushirika na Mungu, panajenga utupu. Moyo wa mtu lazima muda wote uwe wa ibada. Muda wote lazima uwe na ibada. Aidha ni ya Mungu wa mbinguni au ni katika mapepo. Ndio maana hata ukienda kwenu watu wasiomjua Mungu wanatambika. Hakuna mtu ambaye amekaa tu hivi ameweka mkono mfukoni. Sasa hivi hata katika wimbi la uchaguzi unasikia mawimbi mengi mengi, kaenda kwa mganga, kaenda wapi? Wanajua, wanatafuta. Wanajua hawawezi kuwa peke yao. Hawawezi. Sasa unapomtolea mtu hiyo miungu, unapotoa kwamba pepo ametoka. Mfano, mtu alikuwa na pepo la wizi au pepo la ububu, lile pepo lilikuwa limejaza maisha ya huyu mtu. Kwa hiyo unaweza ukaona wewe kwamba linaleta ububu tu kwenye maisha, lakini kuna aina ya muundo hata wa maisha, fikra zake, mawazo yake, matendo yake na mengine mengi yalikuwa yanaathirika. Kwa yule pepo anapotoka, huyo mtu akaongea, unaona akili inabadilika. Kumbe natakiwa ni mwabudu Mungu wa kweli. Kama kuna aina mwenendo mwingine alikuwa anaenda nao unabadilika. Kwa hiyo huyu mtu kama ametolewa pepo wa ububu, inabidi ili awe salama aambatane na Yesu Kristo.
Amina.
Yule Mgerasi alikuwa anafungwa minyororo njiani na watu wakahama njia. Kuna watu vitu vyenu vimehama njia. Kuna watu mambo yenu yamehama njia. Yaani wewe ni kama Mgerasi kwa mambo yako. Yaani pesa ikitaka kupita naangalia,
Inahama njia.
Mapepo yaliyoko kwa huyu mtu, hatuwezi, pesa haiwezi kukaa mpaka Yesu akate hiyo minyororo. Kwa Yesu alipokutana na yule Mgerasi, akakata ile minyororo, akamfungua, akawa huru. Yule mtu akajitambua. Walipopita walimkuta amekaa miguuni kwa Yesu.
Walimpa nguo, hakusema anaenda kwa baba na mama, aligundua huyu natakiwa niambatane naye. Unapofunguliwa na Yesu, ambatana naye.
Amina.
Unapofunguliwa na Yesu, ambatana naye. Jaza moyo wako ibada.
Amina. Yes, amina.
Jaza moyo wako ibada.
Ibada. Amina.
Ifanye ibada kitu cha thamani katika maisha yako. Usipofanya ibada kwa kitu chako cha thamani, unabaki mtupu. Baada ya muda utarudia matapishi yako. Baada ya muda tu utarudia matapishi yako. Na ndiko kupamba. Utupu ni hali ya mtu kutokuwa na ushirika na Mungu. Kutokuwa na ushirika na Mungu. Baada ya huyu mtu, baada ya muda, kwa sababu ni patupu, unaanza kupamba nyumba yako. Kuna tabia unaanza kujenga. Unashangaa, ulikuwa hutukani, sasa una ujasiri wa kutukana. Ulianza maneno matusi ya kawaida kawaida, mwisho unaisha mpaka ya nguoni. Alafu ulikuwa unatukana umejificha, unafikia mimi unatukana mpaka hadharani, mpaka hata kwa watu ambao ulikuwa unawaheshimu. Sasa unaanza kutukana. Sasa hii nyumba unazidi kupamba, unazidi kuifagia, unazidi kusogeza mbali uwepo wa Mungu. Sasa iko tayari kwa ajili ya kumpokea shetani. Kwa hiyo kuna makao ambayo lazima Mungu anapokufungua huwa anaondoa makao ya shetani, lazima akae. Hebu tusome Ezekiel. Ezekiel sura 37 mstari wa 23. Ezekiel sura ya 37, kitabu cha Ezekiel sura ya 37 mstari wa 23. Wala hawatajitia uchafu tena kwa vinyago vyao, wala kwa vitu vyao vichukizavyo, wala kwa makosa yao mojawapo. Lakini nitawaokoa na kuwatoa katika makao yao yote ambayo wamefanya dhambi ndani yake, nami nitawatakasa. Basi watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Kwa tunaona habari ya wokovu, anazungumzia wana wa Israeli. Kuna vinyago kwa vimefanya makao, vimefanya mahusiano na huyu mtu. Yesu anasema nitawatoa katika hayo makao, ambapo katika hayo makao yako wewe na shetani unatenda dhambi. Kwa hiyo Mungu anapokuja anatoa pepo, maana yake moyo wako unabidi uambatanishe kabisa na Yesu, ufanye ibada ili uzuiwe huyu pepo asirudi tena.
Amina.
Kwa kosa watu wanalofanya ni kwamba Mungu pepo ametoa pepo, jina la Yesu limetoa pepo, umeombewa, unaondoka, najisikia mwepesi. Lakini baada ya siku mbili utakuta ni mzito. Sasa ulikuwa unabebwa na toroli, tunaanza kukodia semi trailer. Umekuwa mzito na vipepo vingine saba viovu vimerudi. Kwa anasema kwamba hawa watu hawatatenda tena dhambi moja wapo, sawa eh? Hawatajitia uchafu tena kwa vinyago vyao, wala kwa vitu vyao vichukizavyo, wala kwa makosa yao moja wapo, lakini nitawaokoa. Ndio maana kuokolewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa tunaposema tumeokoka, lazima haya mambo yasitajwe. Tusirudie makosa yetu mojawapo, tusirudie vinyago vyetu, tusirudie mambo yetu, lakini tuwe tumetolewa kabisa katika hali ambayo inatusababisha kufanya dhambi. Na hivi vitu ndani yake kunakuwa na makao ya miroho. Sema nitaokoa. Maana katika kutenda dhambi, katika kuenenda na maisha muundo fulani wa vitu na vinyago, unatengeneza hali ya shetani kukaa ndani yako. Lakini Yesu pia anakaa ndani yetu, Yohana 14:23. Kwa hiyo ndio maana nasema mwanadamu huwezi kubaki tupu. Angalia muundo wa maisha unaoishi, utagundua ni nani yuko ndani yako. Ukiona unavutwa sana na dhambi, ujue aliyeko ndani yako ni vinyago. Kuna vijana mnanisikia tu hapa. Kitoka hapa mnaenda mnabusiana tu ovyo ovyo tu. Unambusu mwanamke hata hujamchumbia. Unambusu binti hata hujamchumbia. Na binti unabusiwa hapa hata hujachumbiwa, anakubusuje?
Halafu uko kanisani wanakubusu unacheka, hata ukasiriki. Mwambie mwenzio hicho ni kinyago. Cheka kabisa. Hehe, na wewe naye niache bwana, mimi nawahi kununua nyanya. Kwa hiyo singekuwa unaenda kununua nyanya, ungemwambia endelea tu kunibusu, sina pa kwenda. Bwana baba atanikuta hapa, baba asipokukuta. Yaani kwa hiyo unaangalia dunia hii tu. Hauwezi kusema Bwana ujinga siutaki. Mimi sasa hivi ni kiumbe kingine, ya kale yamepita. Kwa hiyo usinichezee, usinichafue. Sema he, na umeokoka? Ambie ndio. Si ndio? Kwa sababu kilicho ndani yake ndicho kinamsukuma kukubusu. Sasa hamjui, shetani anakubusu, Yaani nyoka linakuramba, chatu linakuramba, unacheka he. Unaramba na chatu he. Yaani unakaribia kumeza unacheka he. Kwa sababu kilicho ndani ya huyo mtu ndicho kinamsukuma kufanya hicho anachokifanya kwako. Sasa kilicho ndani yako ndio kinatakiwa kipinge hiyo kinafanya. Ina maana ni nguvu mbili lazima zipingane. Sasa unakuwaje unamzi Yesu kaji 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 unanibusu. Wewe tutajuana kanisani. Mnanielewa lakini?
Amen.
Kuna vijana waliokoka hapa. Zamani vijana tulikuwa tunaokoka ise. Tukiokoka tumeokoka kweli. Ni vijana zamani tulikuwa tunaokoka. Sio vijana wa siku hizi. Na ndio mnaosema Yesu ameifia dhambi. Kwamba sasa tuifanye bana, hebu tusimisiuse Yesu. Kwa hiyo mnakula maisha tu sasa hivi. Ndio kizazi hiki ambacho Yesu alisema, hiki kizazi hiki mtaishia vibaya. Ili kanisa si kanisa hili. Mimi naangalia hivi kanisa tutakapokuja kuliacha hivi litakuwa ni kanisa, litakuwa ni danguro. Kwa sababu sasa hivi watu wanaangalia kabisa, wako waliokoka wanazini, watu huko nje wanazini, watumishi nao wanazini. Hivi hivi mnafikiria, lakini mnafikiria mnachokitengeneza? Wao mnafikiria, yani hatuwezi kukemea dhambi, hatuwezi kukemea uovu, tumebaki tu. Hapana. Kama hatukemei uovu, hakuna kanisa tena. Kama hakuna kukemea uovu, hakuna injili tena. Kwa kuwa hakuna mema yanayokuja katika uovu. Hebu tuwe tunaambiana jamani, hakuna mema yanayokuja katika uovu. Sasa kama wao tunawategemea hapa, nyie mmeokoka. Nyie ndio mkitoka hapa mnaenda kwenye magesti, halafu nyie ndio mnakuja kanisani ndio mmeokoka. Wakati neno la Mungu linasema watu wayaone matendo yenu mema wamtukuze nani? Mungu. Sasa gesti wanaokuona wanamtukuza Mungu wewe? Watu wanaona kwenye kona, kwenye giza huko wanamtukuza nani? Ndio Mungu anatukuzwa hivyo. Halafu watu hawaokoki, nasema watu siku hizi hawaokoki. Hawaokoki kwa sababu hata wewe hujaokoka. Watu tulikuwa na vijana wanaojikataa, wanaosema hapana, nimeokoka, nimeokoka kweli. Akiona watu wanafanya ujinga ananuna. Acha kusema anajifanya ameokoka, sio anajifanya umeokoka, umeokoka kweli kweli. Mimi niliamua kumpokea Yesu nikiwa na miaka 26. Mpaka leo sijarudi nyuma. Nilikuwa ni kijana tu. Kama ni uzuri unaojivunia, hata mimi nilikuwa mzuri. Kwani unaona mimi nilikuwa mbaya? Kwa nini unafikiri nilikuwa sipendi? Au unafikiri enzi zetu sisi hakuwepo na mabinti? Au unaona mabibi walikuwa mabinti vile, na nyinyi mtazeeka, mtakuwa vizee. Sasa mtazeeka na kanisa limeharibika. Kwa sababu kanisa tunaenda kuachia nani? Vijana. Lazima tuambie watu wokovu ni utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Wokovu ni nini? Na utakatifu bado upo. Haleluya. Injili ya Yohana sura 14. Injili ya Yohana sura ya 14.
Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 23 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo hakuna jinsi unaweza kubaki mtupu. Sasa mtu aliyebaki mtupu, ina maana pepo ametoka, halafu kwa sababu hujampenda Yesu na hujalishika neno lake, pale ambapo Yesu anatakiwa kae pamebaki patupu. Tunaelewana? Kwa sababu haujampenda Yesu. Anasema mtu akinipenda atafanyaje? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Makao kwake. Kitu ambacho siri ya wokovu ambacho hatujui, siri ya nguvu ambayo tunaitafuta, tunafanya mambo mengi ya ajabu, ni kwamba hatujui kwamba ukilishika tu neno, ukapenda Yesu, ukaishi jinsi anavyotaka, shika amri zake, akafanya makao kwake. Hebu fikiria, Mungu amefanya makao kwako. Makao kwako. Sema makao. Hivi unajuaga makao? Wewe si unaulizwa makazi yako ni wapi? Unasema wapi? Kibugumo. Yaani hapa ndipo napokaa. Ukinitafuta unanikuta hapa. Yaani manake Mungu ukimtafuta unamkuta kwako. Hivyo unaelewa lakini kwamba ukilishika neno lake, ukimtafuta Mungu unamkuta ndani. Anafanya kazi kutoka ndani mwako. Na hapo ndipo hakuna kudanganya. Ukiona mtu anapeperushwa peperushwa ndani, hakuna makao. Huyo mtu hana ushirika na Mungu, hakuna neno la Mungu. Lakini mtu mwenye Mungu ndani yake, hata ukienda sehemu unazuiwa. Unaambia hapa hamna kitu. Sehemu ambayo imenyoka unaambia hapa kaa. Kwa kuwa ndani mwako hautafuti vinyago, unamtafuta Mungu. Na Mungu ukimtafuta anaonekana, anajua moyo unayemtafuta na anakukamilisha. Unahitaji Mungu akae ndani yako. Unahitaji Mungu akae ndani yako. Sio kutembea na vitu ambavyo umeshika mfukoni. Kama unashika kitu mfukoni, ndani mwako kuna nini? Hivi niambie, Mungu yuko ndani yako. Mungu yuko wapi? Unahitaji ilizi? Unahitaji kitu cha kushika? Unakula nini? Unahitaji ule nini tena? Mungu yuko wapi? Na anakaa kwa kulishika nini? Neno. Sasa hatari kubwa tunayoipata ni kwamba ya Mkristo ni madhara mabaya. Ni madhara mabaya baadaye. Nishai kuona mtu akiwa mlevi, sio mmoja tu, wengi ambao waliokoka, halafu wakaonja tena pombe. Weka fanya utafiti, waulize wako wapi sasa hivi. Yaani aliokoka akakaa muda fulani, alafu akarudi akaonja pombe. Wewe muulize, ndio utajua maana mapepo saba yanavyokuja tena. Hali yake ya mwishoni aisota mhurumia, afadhali asingeokoka. Yaani ni afadhali angebaki na lile la kwanza moja. Sasa usitengeneze kuitiwa mapepo saba. Hebu mwambie mwenzio usitengeneze maisha ya kuleta mapepo mengine saba. Tunaelewana? Mwambie mwenzio usitengeneze maisha ya kuletewa mapepo. Oh, hivi natania, sio mimi. Usitengeneze maisha ya kuletewa mapepo na maovu zaidi ya lile la kwanza. Sasa kama haujawa tayari kushikana na Yesu, acha kukemea, acha kucheza na pepo, liache likae. Hilo linakutosha, usitafute saba. Mwambie mwenzio usitafute saba. Hilo linakutosha. Kama hujawa tayari, endelea nalo. Tunaelewana? Lakini ukishasema nataka hili pepo litoke, naomba kabisa ulijue hili neno. Sikudanganya. Tunaelewana? Neno la Mungu ni kweli na amina. Si ndio? Maana yake ni kweli na litafanya. Ndio maana ya amina, na hiyo hivyo.
Manake ni kweli na itakuwa hivyo. Kama amesema atachukua pepo wengine 7 waovu kuliko yeye, hili neno ni amina. Kwa hiyo kama Mungu sio kubipubipu, akikupigia anapiga mfululizo, ukikata anapiga, ukikata anapiga mpaka upokee. Na ukipokea anaongea kwa sauti kubwa kwenye masikio, alafu utamjua kwamba huyu ndiye Mungu. Kwa kama haujawa tayari hata kuombewa, haujawa tayari kuokoka, baki na kapepo kako. Tunaelewana? Kwanza, hatua kwanza ni kufanyaje? Kuokoka. Ukishaokoka pepo toka. Kwa kitu cha kwanza ni kukata nini? Shauri. Kwa hiyo wokovu ni makubaliano kati ya Mungu na mwanadamu kuanza safari ya mbinguni. Sasa hapa wanaondoa, Mungu anaondoa vitu ambavyo havitakiwi mbinguni, ikiwepo magonjwa, mapepo, umasikini, vitu vyote ambavyo mbingu haina, ambapo unaona umekuja navyo vinaondolewa. Lakini Mungu anakuangalia, mbingu iko huku, wewe uko safari unaenda huku, alafu ukimbilia kuponye, wakati mbele mapepo mengine anakusubiria, anahangaikia nini? Hebu jiulize. Wanasema nafsi yangu, nakuuliza, uko tayari?
Nafsi yangu nakuuliza, uko tayari?
Sema kwa nguvu, sema nafsi yangu, nakuuliza, uko tayari? Au ni kuachia hapo kwa pepo tu?
Au nikuachie kapepo tu?
Sasa akitoka hatarudi peke yake, si ndio?
Ataleta wenzie.
Huo ugonjwa ukiondoka, hali ya baadaye ukirudi, I say, utashangaa ni kwa nini uliomba.
Mbaya zaidi.
Kwa tukiokoka tusigeuke wapi?
Nyuma.
Hebu muulize mke wa Lutu, hivi ni afadhali kuwa jiwe la chumvi au ni afadhali kuungua? Ungechagua nini? Wengi mngechagua kuwa jiwe la chumvi, watakuramba.
Utalambo.
Kila mtu akipita na mega
Napikia ubwabwa.
kiubwabwa, kila mtu anahitaji nini? Ni afadhali uungue utoweke, afadhali uwe majivu, ndio afadhali uwe nini, lakini usiwe chumvi.
Kachimbwa mpaka kaisha.
Sasa chumvi ya ulimwengu hii angalau kuna chashua nini watu, lakini ukibaki chumvi ya uharibifu, chumvi iliyoharibika, usiwaze kitu namna hiyo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Mmenielewa?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu sema, Bwana Yesu, nakuamini. Nataka nisirudi nyuma. Nataka nisirudi nyuma. Nafsi yangu usirudi nyuma. Nenda mbele. Kuna mema, kuna mema, kuna mema. Nyuma kuna mbwa mwitu, pepo wabaya, pepo wabaya saba zaidi wanakusubiria. Usirudi nyuma. E moyo wangu, e moyo wangu, usirudi nyuma. Bwana Yesu, naomba unisaidie niende mbele tu, nikusogelee tu mbele, nikusogelee. Bwana Yesu, nisogee mbele, nisogee mbele katika jina la Yesu. Bwana, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Amina. Kuna kitu ambacho nasukuma, nimekumbusha kusema hapa. Watu wengi kinachowasumbua sasa ni kutowaamini wachungaji. Wengi hamwamini wachungaji. Wachungaji tunaonekana kama washikaji, ndio? Mchungaji anaonekana kama nani? Mshikaji. Huyu mshikaji nikimuuliza mimi nimeua kweli? Mshikaji kama mshikaji tu, si ndio? Eti mama, labda umeua mtu jana usiku. Hii dhambi nataka niseme nao na nani? Na mchungaji. Mchungaji, niombee kuhusu hii dhambi. Jana mimi nimeua. Mwenyewe amesema, si ndio?
Si ndio? Amesema unabaki nayo, inakutesa, inakutesa, na shetani anakushitaki, anakuambia wewe si kitu, wewe ni muuaji, wewe si kitu. Unakaa nyumbani, unapiga magoti chumbani, unalia, unasema Mungu nimetubu dhambi. Ukirudi ukitembea tu kidogo unasikia wewe naye Mungu akusikilize, muuaji.
Anakushtaki. Mshtaki.
Mpaka useme. Si mnajua wale kwa msemo?
Mm.
Mpaka useme.
Mpaka useme.
Sasa wewe umesema. Kwa hiyo tuamini nani?
Wachungaji.
Wachungaji.
Mm.
Tuamini, sema mchungaji.
Wachungaji. Mchungaji.
Nimejifunza sana huko nilikotoka sana.
Mm.
Naheshimu sana madaktari na wachungaji ambao nao wanaheshimiwa kwa sababu wana siri nzito na hawazisemi.
Mm. Mm.
Mama Tina ni mshirika wangu, si ndio?
Mm.
Lakini anahusika kutibu, ndio?
Mm.
Nikienda kinitibu, nikamwambia naumwa mbavu, alafu akafungua wakati ananitibu anataka kunichoma sindano, anambia mchungaji. Kama kuna wengine anaweza kusema hapana, ni mchungaji wangu simchomi sindano, akaambia mwingine mchome. Kama hakuna anakaribia kufa atanichoma yeye sindano, si ndio?
Ndio.
Akisha nichoma akakuta hapa kwenye ubavu kuna kakovu kakubwa ambapo niliwekaga ilizi. Ndio? Au nimeenda hospitali nimeokoka, kuna ilizi iliwekwa ndani. Mama Tina, sasa nimeamua kuokoka. Akaka ilizi nataka katoke hapa, natokaje?
Mm. Alifungua pasua.
Atafungua, atatoa. Hata sema siri yangu.
Mm.
Hawezi kusema.
Siri.
Ulisha kumsikia muuguzi anasema siri ya mtu?
Au daktari.
Au daktari anasema siri ya mtu? Unaenda kwake unamwambia kila kitu. Ukishatoka chumbani, ukishatoka kwenye chumba chake, zile siri zinabaki chumbani. Wamefundwa. Sasa lazima tuwepo watumishi ambao tumefundwa, ambao rohoni mtu atakwambia ugonjwa wake, alafu utashughulika nao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikotoka sisi tukaenda kiongozi wetu wa dini kabisa, anaweza kama mshikaji wako na mnafahamiana, mnaweza kukutana ukamtania kiongozi 1 2 3, lakini sio matani mabaya, kawaida tu. Lakini kesho na anakujua uko vizuri, kesho namwambia kiongozi, jana nimetenda dhambi. Dhambi gani? Unamuelezea 1 2 3. Serious, anakuongoza katika sala ya nini? Ya toba, na anakuombea. Unatoka pale kweli moyo unaona umefunguka kwamba hii dhambi nimeiacha, nimemwachia yeye, ataisema atafanya hiyo ni juu ya mimi, nimeshaiacha kwake.
Nasemi.
Na anakuambia ushauri, wewe kinachokusababisha urudie hii dhambi ni 1 2 3, chukua hatua hii.
Tatu. Mm.
Kwa hata kama ni mwombaji akibaki anakuombea, anajua kuna changamoto kubwa ni kwamba sasa wanafanya hivi kwa watu wengi na kila siku. Kwa hiyo sidhani kama anakumbuka nani akiamua hata kuomba, unaweza kushangaa hakuna kazi nyingine atafanya na hata maliza kuombea. Lakini kwetu sisi nyie, nikiamua kuombea na napiga kwenye magoti, nataka nimwombee Mama Tina. Sasa namwombea nini huyu? Sijui. Unaomba tu kwa Mungu bariki, Mungu mlinde, Mungu afanye. Lakini kumbe kuna kitu kikubwa ambapo shetani amekaa hapo, hapo ndipo makao yake. Nahitaji nimwombee katika eneo hili, lakini haniamini. Wengi hawaamini watumishi, wachungaji wengi hawaaminiwi, na hakuna mtu anathubutu kumweleza mchungaji mambo yake.
Mm.
Sijui kama hata mnaniamini hata mimi.
Nakuamini, nakuamini.
Mnaona yeye anafuga ng'ombe pale, anaweza kumueleza hapo, alafu wakati anakaa anakamua ng'ombe wake pale anaimba mambo yangu. Kwa hiyo ningekuwa nakaa kwenye kachumba fulani kila siku niko humo, mnasema nikimwambia kwenye kachumba humo atoki, basi hatasema.
Ataacha chumbani.
Nataka nikwambie nafsi yangu iko chumbani, sawa? Mwili wangu unaweza kuonekana nafsi yangu iko chumbani.
Mm.
Natamani nikusaidie.
Mm.
Sawa? Natamani nikusaidie.
Mm.
Natamani, najua wengi mmefungwa, mambo yenu hayaendi kwa sababu hata maisha mnaishi. Wengine mnatamani nitoke.
Mm.
Ashukuru. Kuna siku nishakutana na mtu akaniambia, bwana mimi na changamoto hii. Nilikuwa namuona changamoto fulani, nikamwambia wewe una changamoto fulani. Umeshatoka huko. Nashukuru alikuwa mwaminifu. Akaniambia hapana. Ninasumbuliwa sana na 1 2 3. Kwa hiyo nimepata mzigo wa kumwombea katika ile eneo na nimwombea vizuri sana.
Mm.
Kwa nategemea sasa huyu mtu atapiga nini? Hatua. Ndio.
Ukimwona mwingine juu juu hujui ana nini Mm.
Ana nini? Shida ni kwamba watu hatuamini. Kwa hiyo hata sisi tunahusika kuwafanya watu wa jehanamu mara ngapi? Mara mbili. Kipepo kimekusanya. Sasa huyu mtu mwanzoni nilimwombea pepo anatoka. Sasa wewe mbona tena unaondoka? Hana. Huyu yamerudi, yako 8 sasa. Wewe uliombea moja, sasa yako 8 na hasemi kwamba yako 8. Wewe kichwani unajua nini? Imeshatoka. Jamani, si wote ni si kwamba wote ni manabii. Tunaelewana eh?
Mm.
Kwamba nikifika hapa nikifumba macho ukija kwangu huyu, na wengine mnatukanaga tu. Ukifika hapo unaona umekuja na kadhambi kako na mambo yako, kwa sababu sijakuona, nasema hamna kitu. Naomba kuna kitu.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Kuna kitu. Wewe unaona hakuna kitu, kuna kitu. Sijakuona lakini kuna kitu.
Ndio. Ndio.
Sema. Mwambie mwenzio sema.
Sema.
Sema dhambi zako.
Sema dhambi zako.
Hii tabia kwamba una katubu tu mwenyewe, katubu tu mwenyewe. Unatubu tu wewe ndio watu wanasema kumekuwa mzunguko, watu wanakula mieleka.
Ndio.
Dhambi zinazidi kuwa kubwa tu na mtu anasema nimeokoka, lakini uko anapiga mieleka tu. Hamna mtu wa kumshirikisha. Jamani, mimi nasumbuliwa na hiki. Unajua unaombewa na hii ni madhabahu fulani inakusumbua, inabidi uombewe.
Mm.
Sasa watu wakisha simama watoto madhabahuni, hata kama mwimbaji akaanza kushika maiki mara moja akaimba, mtumishi mkubwa unaniombeaje? Mimi niko viwango vingine. Ndio anguko lake masikini.
Na hata wengine kutubu hawatubu, yaani anafanya imeenda hiyo.
Na wengine kutubu mtubu. Kwa hiyo inatakiwa na maisha ya nini? Ya toba. Hebu shirikiana na mchungaji wako. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina. Amina.
Shirikiana na nani? Sio uje tu kwa sababu mguu umevimba niombe mguu umevimba. Hapana. Nini kuna dhambi gani uachi? Mmoja mmoja tuongee na wewe. Mmoja mmoja tuongee, nikusaidieje? Wakristo wengi maisha yetu ni ya kupuyanga, bado hatujasimama na tunajifanya tumesimama, kumbe tumeanguka.
Mm.
Hebu sema ukweli wako usaidiwe.
Mm. Amina.
Mchungaji si hakimu, mimi si hakimu. Tunaelewana?
Ndio.
Mimi ni wakili wa kukutetea.
Mm.
Kwenye kesi ukiwa unatetewa na wakili, Yesu ndiye anakutetea, ndio wakili wa mbinguni anyway, lakini mimi ameniweka hapa kwa sababu niko karibu naye kimwili, vile vile ni wakili, msaidizi wa Yesu. Sawa? Sikuhukumu. Kwa hiyo ukiwa umeshtakiwa kwa kosa fulani, unataka mtu akusaidie au wakili akusaidie, unamueleza kila kitu juu ya ile tukio.
Mm. Mm.
Ila yeye anapambana na wewe na akiujua ukweli kabisa, huyu anastahili hukumu, lakini anapambana ili asihukumiwe.
Ndio.
Kuna haki fulani nataka nimsemee kulingana na mazingira haya. Naangalia mazingira yaliyotokea, ulifanya nini, umpe ukweli, ambaye usimdanganye. Ukimdanganya umepoteza.
Ndio.
Na kisha potea umepotea na wewe. Sasa mchungaji ni nani? Ni wakili wako, si hakimu. Mimi sikuhukumu.
Mm.
Ninapokuuliza unapitia changamoto gani, nataka nikusaidie.
Mm.
Ni kama daktari, kama unaenda kujivua utupu kwa daktari na kesho unakutana naye mitaani, anakuonyesha kwenye WhatsApp, angalia, angalia ulipokuwa jana, ulipokuja kwangu, anakuambia hivyo. Sasa kwa nini wachungaji mnaona hovyo? Kwa sisi tunaona tutatembea nayo hivi, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna neno moja nataka niambie, kwa sababu wachungaji nao tunahusika, aidha kwa mafundisho au kwa mienendo ambayo inasababisha watu wanakuwa wa jehanamu mara mbili. Neno hili linapatikana katika Mathayo 23 mstari wa 15. Injili ya Mathayo. Mtu akishakuwa mchungaji ni babako. Kama babako huwezi kumueleza kitu, hiyo sio babako tena.
Mm.
Huyo ni mshikaji wako tu.
Hata mshikaji unaweza kumwambia.
Na mnaeleza washikaji wa mtu, mna urafiki unaeleza. Yaani huko nikotoka nakwambia watu wanaeleza siri nzito. Anaweza kwambia bana, unaona ile kesi unaoendesha pale, mtu kaoa anatafuta mtu. Huyo mtu anatafuta ni mimi. Na hasemi.
Mm.
Na hasemi. Na amekuungamisha hiyo dhambi na hasemi.